Chini. Chaki ata bofante.
Ni ata na ni mweupe, ni laini kuukanda na ni mwepesi kuusukuma pia.
Sale. Ndo wewe mwenyewe wanaye.
Azam Chaki Ata, unga wa ata uliopondwa bila kukobolewa, kwa chapati zinazovutia zenye wingi wa lishe, madini na protini.
Alafu sale Jumanne ndo wanacheza Mapinduzi.
Gram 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 gram. Ni laini sana na hulainisha tumbo pia.
Sanga jioni.
Azam Chaki Ata unapendekeza sana ata kwa wenye
Simu ya mzee mezima
Amesha
kisukari
iko tayari, iko kwenye
Yuko kwenye gari.
wanaojali lishe bora.
gari kaiacha. Oh, professional.
Chapa Azam Original haswa,
Oh, fikira anajua kwa studio kwa ajili ya interview. Simu ya nini tena?
anajua.
haina longolongo.
Naam, hakika ukitengeneza chapati yako na unga wa ata utakuja kosea, kwa sababu chapati inakuwa laini na nzuri kama ulivyoona katika tangazo. Yote hizo ni bidhaa bora za SSB. Lakini sasa hivi tunaenda moja kwa moja katika mada yetu ya siku ya leo ambayo inasema siku ya mapinduzi ya Zanzibar na falsafa ya demokrasia pamoja na utawala bora. Twende tukapate kwanza kiashiria chake. Inasema hivi: usiku wa tarehe 12 Januari mwaka 1964, kundi la watu 300 walikitwaa kisiwa cha Unguja wakiongozwa na mtu asiyekuwa maarufu kipindi hicho aliyekuwa akiitwa John Okello. Na mimi ndo napoanzia hapo hapo kwa mzee wangu MohamedSaid, nikitaja jina la John Okello na mapinduzi ya Zanzibar, kipi kinakujia kichwani?
Nalonijia ni blanketi kubwa alilovishwa John Okello.
Naam. Kwa nini blanketi kubwa umeliita?
Kwa sababu mwenyewe alidhani yeye ni Field Marshal. Field Marshal ambaye hajapigana vita vyovyote.
Na sifa Field Marshal sharti huo umeingia kwenye vita.
Field Marshal Tito ambaye aliokoa Yugoslavia wakati wa vita vya pili vya dunia dhidi ya Wajerumani.
Tito, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Field Marshal hakuwa John Okello bwana.
Hata siku moja.
Haiwezekani.
Lakini kwa nini John Okello anahusishwa sana na mapinduzi haya ya Zanzibar? Kwa nini John Okello amezungumziwa sana katika mapinduzi ya Zanzibar?
Ukikisoma kitabu cha Dr. Harith Ghassani, wenyewe wahusika wa mapinduzi wanasema tulikuwa tunataka mtu sisi tumweke mbele, mtu ambaye sauti yake ikisikika watu watapata hofu, kwa sababu walidhani kama itakuja sauti ya mtu ile ya Kizanzibari, Wazanzibari wasekana wanavyosema mimi, itakuwa itishi lakini mimi John Okello ninasema Ali Muhsin, unafahamu, inatisha ile.
Ndio. Ndio. Fahamu, John Okello mwenyewe huyo hapo naona hiyo picha ni wakati baada ya mapinduzi alipoingia Dar es Salaam. Naam, inatisha sauti yake.
Ndio wenyewe wale wenye waliofanya mapinduzi kwenye kitabu cha Dr. Harith Ghassani, kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru, anasema tukamvisha blanketi na ile blanketi likamwenea kweli kweli, akalikubali.
Blanketi, Na akalikubali. Naam.
Na alipomaliza kazi basi taratibu akamtoa taratibu, bila jasho.
Taratibu wakamtoa. Lakini kikubwa, wengi wanadhani ya mapinduzi tu ilikuwa ni ule usiku wa tarehe 12. Ila kabla ya miaka miwili, kabla ya 64, hali ya Zanzibar ilikuwa vipi? Nini kilipelekea watu mpaka kufanya mapinduzi?
Unajua kulikuwa na propaganda kubwa Zanzibar, na mpaka leo bado ipo, kuwa kuna watu hawastahili kuwa Zanzibar, wakiitwa Waarabu.
Ndio. Naam.
Na hii ni fitna ambayo ililetwa na wakoloni.
Ndio.
Wakoloni wamefika pwani ya Afrika Mashariki, wamekuta si wazee wetu wamestaarabika miaka 1000.
Iliyopita kabla ya wao.
Waislamu wana lugha ya Kiswahili, wana hati zao, wana dini iliyokamilika, haina wasiwasi.
Ndio.
Na wakoloni na wamishonari wanafanya kazi pamoja. Na si tu kuwa ilikuwa imeishia pale Zanzibar, Hapana, ule utamaduni ule ustaarabu ulikuwa umekwenda mpaka Kongo, mpaka Nyasa, mpaka Rwanda, mpaka Burundi, mpaka Uganda.
Mm. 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 Mhm.
Hii hawakufurahia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo 55 ilipoanzishwa Zanzibar Nationalist Party, Hizbu, kile kilikuwa chama cha kizalendo,
Mm. Hizbu. Ndio.
Nationalist Party,
Party, ndio.
wakafanya fitna ianzishwe chama cha kikabila kiwe Afro Shirazi Party.
Mhm. Shirazi Party.
Mathalan, nikupe mathalan, mfano mzuri utauelewa vizuri Bwana Mwabulambo.
Naam.
Si leo sisi tuna CCM, si ya kila mtu.
Ndio. Ya kila mtu, Chama cha Mapinduzi. Mhm.
Sasa tuke mtu aseme sisi chama chetu hiki
Mm.
cha watu wa Kilimanjaro tu.
Peke yake.
Sisi tunaunganisha watu wa Kilimanjaro na watu wa labda wa Maziwa Makuu, tayari ushaleta matatizo.
Njaro, Mkuu, Hizo katika
Na Waingereza wanatoa tasjila kwa sababu nia yao ni nyinyi mfarakane.
ndio.
Na ukisoma kwenye kitabu cha Al-Muhsin, Conflict and Harmony in Zanzibar, ambacho kwa Kiswahili kinaitwa kubomolewa, kujenga na kubomolewa Zanzibar, anasema ilipokuja Afro Shirazi Party tayari tukajua sasa tuna matatizo makubwa, kwa sababu basi badala ya sisi kupambana na Waingereza, sasa tunapambana na Waingereza afu tunapambana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Mm. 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 Kubomoa Zanzibar. Mm. Mm. Ndani. Mm. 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 Kwa hiyo. Na hawa ambao walikuwa wanaiunga mkono Afro Shirazi Party walikuwa ni watu wa aina gani?
So umeshasikia Afro, sikia Afro ni Waafrika.
Waafrika. Kwa hiyo ni Waafrika pekee, haina Waarabu, tuseme hivyo.
Na Washirazi tayari ushaleta ubaguzi.
Na sio ubaguzi.
Na
Nakumbuka kwamba miaka 1000 iliyopita tayari kwa watu wameshaanza kufahamiana, kukaa pamoja, kuishi pamoja na kila kitu kama hicho.
chama kimeshatengenezwa kiko katika miaka 55 ndio Hizbu, 57 ndio Afro Shirazi.
Mm. Hizbu, Afro Shirazi.
Na katika Zanzibar National Party kwenye Hizbu wako wa Afrika na kimanisho na Afrika, lakini lazima ingizwe fitna hii kuwa hawa Waarabu.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini ukimtizama kiongozi mtu kama Al-Muhsin, Waarabu kwa wapi bwana?
Mm. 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 Mm.
Wote wale wamechanganya damu.
Mm. Kanyada.
Ye mwenyewe Al-Muhsin katika kitabu chake kilichokuambia sasa hivi Conflict and Harmony, anatafakari kuwa yeye bibi zake ni wa Makonde kutoka Lindi, na hakuna katika familia Zanzibar ambaye hakuna damu
Mm. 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 Ndio. Lindi. Mhm. Mhm. Yeah.
ya Kiafrika.
Afrika. Ndio.
Mimi ni Manyema, bibi zangu wengi sana wameolewa Zanzibar.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hata tunautani tunatania, tunasema sisi tukienda zetu Maskati hatutaki kabusi sisi, hatuambie habari ya visa kwa sababu yule ni binamu yetu, na hatutaki tukifika vile vile atupe na hela tufanye shopping.
Na, mm. Ndio. Na aha. Eh. Na sio tuende tu hivi hivi na hela yake atoe na hela.
Kwa sababu sisi ni ndugu zake sisi. Na yeye kishakuwa mfalme pale.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, katika hili umenieleza hapo kwamba tayari kulikuwa kuna mtu ameleta fitna na chuki ili wao watu wawili wasiweze kuwa kitu kimoja.
Naam.
Athari yake ilikuwa ni nini hasa?
Athari ni kuwa pakawa na sintofahamu kubwa sana katika siasa za Zanzibar, ambayo mpaka leo takriban miaka 60, nusu ya karne, bado tunaziona.
Mm. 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 Mm.
Inapokuja uchaguzi Zanzibar inakuwa ni vita, inakuwa ni vita hasa.
Mhm. Vita hasa. Mhm.
Hiyo ndo athari yake. Labda kuongezea kitu kimoja,
Mm.
mapinduzi yale yote yaliratibiwa Tanganyika.
Mm. Ndio. Hivyo.
Na kulikuwa na jeshi lilitoka sehemu moja inaitwa Kipumbwi, na ile jeshi lilikuwa la Wamakonde wakifanya kazi kwenye mkonge.
Mhm. Ndio. Mhm.
Unajua mwaka jana wametoa medali za watu waliopindua serikali, wale mashujaa.
Mhm. Mhm.
Ajabu, Abdalla Kasim Hanga kupewa medali.
Ambayo yeye
Abdalla Kasim Hanga ndio alikuwa kiongozi wa mapinduzi.
ndio sio huyu bwana John Okello, yeye alipewa saruti tu.
Bwana wangu we, hataweza. Nimekuambia na blanketi kaje kafunikwa blanketi na likamwenea.
Aha.
Na Abdalla Kasim Hanga rafiki yake mkubwa alikuwa Oscar Kambona.
Ndio.
Oscar Kambona alikuwa mtu mkubwa sana katika serikali ya Tanganyika.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi si nitasema nataka wewe Bwana Mwabulambo utumie akili yako.
Mhm.
Ikiwa Oscar Kambona ndio anaratibu mapinduzi ya Zanzibar hapa na umeweka kambi pale Kipumbwi na Sakura Tanga, wameweza kuwakusanya jeshi la mamluki kuwavusha kwenda Zanzibar.
Zanzibar. Mhm. Mm. Mhm. Kuangusha kwenda Zanzibar. Mhm.
Nani atakuwa mkubwa ambaye anasaidia mapinduzi? Na hiyo pesa zilikuwa zinatoka wapi? Sisemi mimi, nataka wewe Mwabulambo utumie akili yako.
Mimi kusema hapo itakuwa ngumu, lakini tayari picha nimeipata.
Sawa. Asante.
Naam, sasa katika hili usiku ule umetokea, mapinduzi yamefanyika, na lakini bado kuna watu walikuwa bado wanaishabikia ASP kwa misingi kwamba wenyewe tayari walikuwa ASP kutoka mwanzoni.
Naam.
Hali yao ilikuwaje baada ya mapinduzi pale?
Sijakuelewa ile swali, una maana gani?
Mapinduzi yamefanyika, na mapinduzi ya Zanzibar.
Naam. Naam.
Baada ya pale kulikuwa kuna ishaanguka.
Serikali ishaanguka.
Kipi kilichoendelea pale kwa wale ambao walikuwa tofauti na
Aha, wale ambao hawakuwa sasa utasema kwa sababu vyama kwa viwili tu, vitatu labda, na kulikuwa na serikali ya coalition na ZPPP.
vitatu? Ndio.
Wale walikamatwa.
Naam.
Walikamatwa na wakaletwa bara kuja kufungwa. Ukonga, kwa mfano mtu kama Al-Muhsin ambaye yeye kwa mapenzi Hizbu wakimwita Zaim, yani kiongozi, yeye alifungwa Ukonga, kutoka Ukonga nadhani akaenda Dodoma, Isanga, alikwenda Mwanza, nadhani Butimba na alikaa miaka 10 na kama miezi 5 jela, miaka 10.
Ndio. Yeah. Ndio.
Naam.
Kwa yale ambayo alikuwa ameyatenda. Kwa mtu kama kwa chochote.
Hakutenda chochote, alikuwa mwanasiasa, unajua
Sio kwa sababu mwanasiasa wanamchukulia kwamba alikuwa anaongoza.
Mwabulambo, katika historia ya mapinduzi, nataka nikushangaze. Unajua sultani imetoka Zanzibar, mikono yake misafi, hakupata kuua wala kudhulumu mtu.
Ndio. Mtu hata mmoja.
Na natoa challenge mimi, changamoto, wende watu katika mahakama za Zanzibar, nyuma wapitia mafaili, ambako kuna hapa kuna kesi ya Mwarabu na hapa kuna kesi ya Mwafrika, na hakimu ni Mwarabu, halafu Mwafrika akanyimwa haki yake.
Ndio. Yeah.
Wapitie waseme, ama aje mtu aseme mimi na ndugu yangu sultani alimuua.
Hakuna.
Hii hakuna. Na Al-Muhsin, kwa mfano Al-Muhsin kwa ndio mtu ambaye nimemsoma sana kazi zake.
Ndio.
Hakuna mtu anaweza kuja akasema Al-Muhsin alimdhulumu ndugu yangu kadha kadha.
Hakuna hiyo.
Lakini hayo baada ya mapinduzi sasa yaliyotokea ni historia kila mtu anayajua. Kwa mara ya kwanza watu wakaanza kuuliwa,
Kutolewa madukani na mwingine.
mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja. Hii ndio historia ya mapinduzi. Haipendezi.
Lakini ndio.
Hanga mwenyewe amekufa, ameuliwa. Na kwenye kitabu cha Dr. Harith Hassani yale mauaji yake yameelezwa vizuri sana.
Kwa hiyo kwa kikubwa nitakuja kukuuliza sasa ni kwamba kilichosababisha kwamba mpaka sultani mwenyewe atoke kilikuwa ni nini haswa?
Naam.
Kiini? Utakuja kunijibu utasamahani, nitakuja kunijibu mara baada ya taarifa habari ambayo inakuja sasa hivi saa 2 kamili.
Unajua nitakwambia. Okay. Asante.
Mtazamaji wa Morning Trumpet, najua una enjoy na kuweza kuelewa historia inasema nini, kwa sababu wanasema usipojua ulipotoka basi unakokwenda patakuwa kiza patupu. Saa 2 kamili ni Aziza Sheikh yuko tayari. Tunaanza kwanza na muktasari wake.
Mzee anamwaga cheche.
Hatari.
Mzee unamwaga cheche huko wanakutizama Wazanzibari.
Dakika kipindi. Dakika ngapi?
Hapa dakika 15 na
Anasema kichetu.
Abiria wanaotumia kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi cha Ubungo walalamika hali
sisi na hadi na nusu na dakika 40 nadhani tumemaliza.
Ni kipindi cha dakika 40.
mbaya ya kituo hicho.
Yaani chote ni masaa 3.
Rais wa Sudan Omar al-Bashir
Chetu sisi.
Chetu sisi hapa dakika
azindua rasmi kampeni zake za kutetea wadhifa wake wa
Nusu saa.
na nusu saa, dakika 30 nimemaliza.
urais. Taifa Stars yashindwa kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali kutokana na ubutu wa washambuliaji wake. Na kocha wa Congo Brazzaville Claude Leroy ajigamba kufanya vizuri katika fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2015.
Karibu mtazamaji wa Morning Trumpet katika habari awamu ya pili, ikiwa hivi sasa ni saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Nitakuletea habari za kitaifa, kimataifa na michezo, na atakayekuletea habari hizi Ni mimi Aziza Sheki, na nikianza na habari za kitaifa, abiria wanaotumia kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi cha Ubungo UBT wameomba mamlaka zinazohusika na ukarabati wa kituo hicho kuangalia namna ya kukabiliana na hali ya uchafu uliokithiri, kwani inachangia kuhatarisha afya za wasafiri hasa kipindi hiki cha mvua zinazoendelea. Temaluge Kasuga ana taarifa kamili.
Kituo kikuu cha mabasi Ubungo UBT ni moja ya vituo vikubwa nchini kutokana na kupokea mabasi mengi kila siku, lakini kwa sasa kimekuwa na ukarabati unaoendelea na kuchangia
Akafanya mambo kwanza.
Sale ADC sasa, alafu basi uzioni
eneo hilo kuwa kwenye hali ya uchafu unaotishia wasafiri, huku abiria wakikosa hata sehemu ya kujificha kipindi hiki cha mvua. Kamera ya Azam TV imefika kwenye kituo cha mabasi ya Ubungo UBT kujionea hali ilivyo na kukutana na wingi wa abiria wanaofanya safari zao kuelekea mikoani, na hapa anaeleza namna hali ya uchafu ulivyo kwenye kituo hicho.
Kutokana na hali halisi iliyokuwepo, kwanza ni chafu, afu mabasi hamna, afu mvua nyingi, na toka asubuhi watu wanahangaika, hamna usafiri mpaka sasa hivi. Je, serikali inatuambia nini kuhusu usafiri huu na hali halisi ya Ubungo hapa jinsi ilivyo haifananishi kabisa na jinsi maendeleo jinsi yalivyo.
Inatoa vizuri
Hatujapendezewa. Tunaisihi serikali iangalie Ubungo, itufikirie kwa kufanya vitendo kama vya namna hii, havifai.
Hakina mabanda ya kukaa, yaani ndio tatizo letu. Sasa sijui sielewi ni nini wenyewe vinavyofanyika, serikali yetu inatuamulia nini hata sijui.
Kafupi mtu tukafanya hivi alafu simu unaitumia Ukitokea hivi
Kero kwanza, nimeloa toka asubuhi sijapata gari. Nilivyokuja asubuhi magari yamejaa, bei inapanda, mnaambiwa mtapata 10,000, mnapata gari kwa 20,000, lakini tiketi mtaandikiwa 15,000. Kwa hiyo nimepata shida sana toka asubuhi.
Usafiri katika kituo hicho umekuwa ni mgumu kipindi hiki ambacho wanafunzi wengi wamekuwa wakirejea mashuleni na hivyo kukodi mabasi na kuchangia uhaba wa mabasi.
Leo asubuhi kidogo abiria walikuwa ni wengi kiukweli. Mabasi yale ambayo yalitaka kuondoka mchana yameondoka ni asubuhi.
tumeshakiwa.
Takiwasha. Weka koti yako vizuri.
Naam, mtazamaji wa Morning wewe. Naam, mtazamaji wa Morning Trumpet, tumerejea tena na nashukuru Aziza Sheki kwa kutuweza kutetea habari katika sehemu ya pili ambayo ilikuwa za kitaifa, kimataifa pamoja na burudani na michezo. Lakini leo hii mada yetu inasema sikukuu ya mapinduzi Zanzibar na falsafa ya demokrasia na utawala bora, na tuna maongezi mazuri sana hapa studio na sio mwingine bali ni MohamedSaid, ambapo yeye ni mwanahistoria, mwandishi pamoja na mhadhiri. Tunaongea naye hapa, tunazungumza mambo mengi akitupa historia jinsi ilivyokuwa mpaka kupelekea mapinduzi kufanyika. Amenielezea kwamba sultani, wakati huo sultani mambo alikuwa yakienda kwa haki bin sawia, lakini kubwa nilichojiuliza ni kwamba kama mambo yalikuwa ni haki bin sawia wakati ule sultani yupo, ni lipi alilolifanya likapelekea watu mpaka kuja na kufanya mapinduzi? Tunazungumza hapa.
Kulikuwa na swala la Uislamu katika Zanzibar.
Naam,
Uislamu siku zote umekuwa unapata matatizo na wakoloni,
ndio,
na hata mnapochukua serikali bado Uislamu unakuwa na tatizo. Kama utamsoma Al-Muksin Barwani ambaye alikuwa kiongozi, yeye ni Sheikh bin Sheikh, yeye shekhe, babake shekhe, babu yake shekhe. Na Zanzibar ndio ilikuwa kitovu cha Uislamu katika Afrika Mashariki na ya Kati. Watu wote wakitoka Kongo, wakitoka Nyasa, wakitoka huku Tanganyika kwenda kuchukua elimu pale. Na wamishonari na wakoloni wanafanya kazi pamoja, si kitu kilikuwa wanafurahi sana, na walijua kama serikali hii iki chama cha Kizalendo Zanzibar Nationalist Party tuchukua serikali, maslahi yao hayatakaa vizuri. Na nitakwambia kitu kingine, kulikuwa na mkono wa Yahudi katika mapinduzi ya Zanzibar. Na nitakuongezea kitu kingine itakushangaa sana, ni kuwa Dr. Harith Ghassani alimuuliza nani huyu Ahmed bin Bella, kuna kuonana naye Nigeria, akamwambia vipi nyinyi mtasaidia kuanguka kwa serikali ambayo kwa Kiwango fulani nyinyi ni kama ndugu zenu. Akisema wale walikuwa maadui na sisi tuko tumechukulia kama maadui, kwa lazima, kwa sababu zilikuja silaha hapa kutoka Algeria katika mapinduzi na zilipokelewa hapa. Kwa hiyo si kama mapinduzi yamekuja kama palikuwa na shida kubwa sana Zanzibar.
Kubwa.
Hapana. Hapana. Lakini hii tulikuwa kuwa maslahi ya wakubwa yalikuwa kwa sababu Waingereza wangetaka kuyazuia yale mapinduzi wangeweza, kwa sababu hapa Mwalimu Nyerere alipinduliwa.
Tofauti. Ndio.
Karibu siku tatu ilikuwa hajulikani yuko wapi. Waingereza wameingia wamemrudisha. Na Zanzibar wangetaka wangeweza kuyamaliza yale mapinduzi, lakini haikuwa katika maslahi yao.
Wangeweza. Sawa sawa. Leo hii ni vigumu kufikiria Zanzibar bila mapinduzi. Lakini iwapo kwamba mapinduzi yasingetokea Zanzibar, Zanzibar leo ingekuwa vile vile au ingekuwa tofauti sana?
Zanzibar ingekuwa iko mbali sana kimaendeleo, ingekuwa mbali sana, singekuwa hivi.
Kivipi?
Na wakati mimi nilikuwa msaidizi wa Dr. Hafidh Ghassani wakati anaandika kitabu chake Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, na kuna baadhi ya mahojiano amefanya na watu, mimi nimekuwepo, mimi nilikuwa ndo dereva wake.
Ndio. Naam.
Ili kusema msaidizi si kama mimi na yeye tunakaa tunaandika, yeye ndo alikuwa kichwa, mimi ni mitulinga tu, mimi namwendesha tu dokta.
Unaandika ndio.
Nimeona wale watu ambao walikuwa waliopindua, kuwatazama hali zao, wamechoka sana.
Naam.
Na mtu aende kwenye historia za wale waliofanya mapinduzi, awatizame nini ilikuwa mwisho wao. Na hata katika kitabu cha Al-Muhsini Conflict Harmony anasema tulipotoka jela tulipelekwa Zanzibar tukatizame maendeleo yaliyoletwa na mapinduzi katika miaka 10. Anasema nimefika uwanja wa ndege, amekuja bi mkubwa pale, hata viatu hana.
Kumpokea kazi.
Katika wafanya kazi. Anasema natizama nchi, mashamba yameota magugu, miti ni ile ile aliacha.
Ile ya kipindi kile.
Kwa kweli imerudi nyuma Zanzibar. Na ukitizama majumba unasema sijui ya Bichenzani, si nyumba si chochote. Ukitizama hiyo hoteli ya Bwawani inasifiwa, si hoteli si chochote.
Sote
Kuna kichekesho manake unamwambia wakati wametoka wanawaeleza jinsi wanavyojenga nyumba. Sasa sisi hatuhitaji wataalamu kuja kujenga. Sisi tunajenga, tunapiga msingi tunajenga wenyewe, na ikianguka tunajenga tena. Kwenye kitabu kile ukisoma sehemu hiyo, Al-Muhsin anasema nikasikitika, nikasema Zanzibar ndio imefika hali hii, kuwa watu wanafanya mambo bila utaalamu. Unajua Zanzibar ilikuwa mbele kushinda nchi zote za Afrika Mashariki.
Ndio.
Kwanza kupata umeme, kwanza kupata simu, kuwa na treni kwanza, mambo ya televisheni juzi juzi nakwambia 1800.
Televisheni kweli siku nyingi.
Siku nyingi Zanzibar ilikuwa wao walikuwa na magazeti sijui kama ngapi sijui. Yale Muhsin mwenyewe alikuwa ni mhariri wa gazeti la Kiongozi. Na mimi nimepatiwa magazeti yote ya Kiongozi toka toleo la kwanza mpaka la mwisho. Unajua Waingereza hodari kwa kuweka nyaraka.
Ndio.
Zimetoka Uingereza, nimepata kopi. Ukisoma makala katika Kiongozi, ukisoma tahariri, utasema hawa watu wakati ule wanaandika maneno haya, Maki wanaonya kuhusu ubaguzi hata kabla hajakufa, kabla hajauawa.
Naandika
Ukichukua kitabu cha Hassan utasoma ndani Abdalla Kasim Hanga, ambaye mle mle kabla mapinduzi alikuwa na fikra nyingine. Baada ya kutokea haya kayaona mwenyewe, anasema lazima tuangalie ubaguzi ni kitu kibaya sana.
Kibaya. Sawa sawa.
Lakini kenda kufunga banda, farasi kesha kimbia.
Ndio, muda mrefu.
Wengine walisema Zanzibar mapinduzi yalitokea kutokana na kwamba kuna wachache walikuwa wanahodhi mali, kuna wachache walikuwa wenyewe ndio wanasema Zanzibar ni yao wakati sio yao. Kuna sehemu nimesoma wanasema vikundi mbalimbali vijadiliana juu ya mambo mbalimbali, mfano haki dhidi ya fursa, wageni dhidi ya wenyeji wa zamani, ubepari dhidi ya ujamaa, wafanyabiashara dhidi ya wamiliki wa ardhi, Waunguja dhidi ya Wapemba, Waasia dhidi ya pazia la nyuma la vita baridi na harakati za utaifa na kuondosha ukoloni ambazo zilikuwepo katika kipindi hiko ndani ya Afrika. Statement hii hapa ina uzito na ukweli aina gani juu ya mapinduzi ya Zanzibar?
Bwana Mabulambo, Profesa Ibrahim Nur anasomesha chuo kikuu cha Sultan Qaboos Oman. Ameandika kitabu na kimeshachapwa mwisho wa mwaka jana kuhusu utumwa.
Ndio.
Kwa kitabu kile anatoa ushahidi kusema kuwa si kweli kama kulikuwa na tabaka kubwa la Waarabu ambayo hali zao zilikuwa nzuri. Kwenye kitabu kile anaeleza, anasema kulikuwa na Waarabu wakulima wa kawaida wakilimishwa, kulikuwa na Waarabu wapika kahawa, kulikuwa na Waarabu vinyozi, watu maskini kabisa, vinyozi, kulikuwa Waarabu wachuma karafuu, kulikuwa na Waarabu wazamia lulu.
Wazamia lulu.
Unajua kuzamia lulu?
Ndio hiyo nataka unijuze, lakini nimeisikia kwako. Unaizamiaje lulu?
Ni neno la kistaarabu, make halipendezi kulisema.
Ndio.
Waarabu wao kazi yao ilikuwa ni utopasi. Utopasi unaojua vile vile, utopasi hujui.
Utopasi. Nijuze na huo.
Unajua kutapisha choo,
Hapo nimekuelewa.
wakifanya kazi Waarabu na wakibeba kwenye mapipa kwenda kumwaga.
Siku hizi Siku hizi wazamia lulu kwa kila aina. Mvua ikinyesha tu watu wanazamia lulu, utasikia wamefungulia huko. Lakini ndio kwa shughuli yao hao.
Sasa si kweli kama Waarabu walikuwa ndio. Na unapozungumza Waarabu Zanzibar, hao Waarabu unaosema wewe wamezaliwa na kina mama wa Kimanyema wa Kinyamwezi.
Mwezi.
Hakika ilikuwa tabu kwa wakati huo Mwafrika kumuoa msichana wa Kiarabu, eh?
Wa Kiarabu ndio.
Lakini jiulize, mimi rafiki yangu Harith Ghassani wanasema, ananiambia Mohamed, mimi nilivyokuwa mdogo nikipata tabu sana, kwa sababu maana ile Uarabu ile nini, kwa sababu mimi bibi yangu kanilea Biti Tambwe, Mwafrika Manyema, na babu yangu Zanzibar, wasichana wa Kiomani walikuwepo,
Ndio. Kabisa. Ndio.
lakini amekwenda kumwoa bibi yangu mimi Mwafrika, na bibi yangu mimi akinifundisha mpaka nyimbo za Kimanyema kuimba.
Nyema, ndio.
Sasa unapozungumza Mwarabu, huyo Mwarabu unamtoa wapi?
Wapi?
Watu wamekuwa pale kwa karne na karne, anaweza kuonyesha makaburi ya babu yake, ya babu yake, ya babu yake, ya babu yake.
Nakani, ndio. Yake na
Kwenye kitabu chake Al-Muhsin Barwani anasema nani Mzanzibari?
ndio.
Alafu anajijibu mwenyewe, anasema Mzanzibari ni yoyote yule aliyezaliwa Zanzibar. Sasa unaposema kuwa kuna Waarabu Zanzibar, hao Waarabu wametoka wapi? Unazungumzia masultani
Kuna hii video tumejionea kule kule Zanzibar, kuna watu walizikwa wengi katika kaburi moja. Hii habari unaikumbuka?
maarufu ilipigwa na Wataliano, maarufu sana.
Wataliana. Nini haswa kilisababisha hii?
Si unaona mwenyewe hapo, unauliza na Sheikh Mabulambo, nao mwenyewe unaona kila kitu hapo. Historia hii inawatisha wengi, watu wapende kusema hii.
Hawapendi kuisema.
Na siku hizi mtandao utaficha nini leo kwenye mtandao?
Kila kitu kiko wazi.
Dakika mbili tu, dakika mbili mtu kasha rekodi, isharushwa hiyo. Na cha kusikitisha ni kuwa serikali ilikuwa ishaanguka.
Muda huo.
Imeshaanguka serikali, palikuwa hakuna haja ya kuendelea na mauaji.
Lakini yaliendelea.
Yaliendelea nadhani kwa siku tatu kama hivi. Hasa Bashaba watu wengi wameuliwa. Ukisoma kitabu cha Dr. Harith Ghassani yote haya utayaona
Je, John Okello alikuwa anahusika katika mauaji?
sana sana, kwa sababu Unajua, nitakushangaza, hakuna Mzanzibari aliyemuua Mzanzibari mwenzake. Hakuna.
Kwa waliokuwa wanaua hao watu ni kina nani?
Tafuta kwenye historia. Ile wale mamluki waliotoka Kipumbwi.
Kutoka
Na hili jambo liliwaumiza sana hata huku
Tanganyika wakati huo.
huku Tanganyika huku, kiasi ambacho wale watu ambao walishiriki katika mapinduzi walipokuja kujua kuwa nini kilitokea.
Jua.
Karume siku ya mapinduzi alala nyumba ya mzee wangu mmoja, mimi kalala nyumbani kwake, mimi na mzee wangu huyu huyu huyu, mpaka sasa hivi mimi na miaka na mwezi kesho tutakuwa na miaka 63.
Okay. Ndio.
Tumezungumza mambo mengi, hili hajaniambia hata siku moja.
Hata siku moja.
Kulikuwa na mzee wangu mwingine tena, yeye ndo alikuwa akiwasaidia wale Wayahudi ambao walisaidia mapinduzi.
Rudi, ndio.
Siku moja nimekutana naye, nikasema leo nitamfanyia maskhara mimi. Nikamwambia, una taarifa kama Kimche amefariki?
Shtuka Kimche.
Akastuka.
Alikuwa nani Kimche?
Mkubwa wa intelligence huko Uyahudi, Israel, na yeye alikuwa mtu wake namna hii.
Wakashtuka.
Akastuka kuwa huyu vipi? Nikamwambia ametoka kwenye magazeti yote Ulaya, umemfanyia taazia obituary.
Ubicho.
Lakini kwa kuwa anajua mimi mwandishi historian, akajua huyu bila shaka habari zangu huyu anajua. Na kwenye kitabu Dr. Harith vile vile alimfanyia mahojiano.
Leo hii tunaadhimisha miaka 52. Kwa nini tufanye hivyo na tuendelee kufanya hivyo kwa ajili ya mapinduzi ya Zanzibar?
Na unajua ukishashika serikali unaweza kufanya kila kitu.
Naam.
Hakuna ubaya kuadhimisha mapinduzi, maana ni historia yetu.
Ndio.
Lakini hakuna ubaya kuadhimisha kuwa maana ulikuja uhuru kwanza, watu walipigania uhuru kaupata kutoka kwa Mwingereza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio kaja mapinduzi. Hakuna ubaya vile vile kuadhimisha uhuru wa Zanzibar.
Nimekusoma.
Nitaongeza kidogo.
Naam.
Katika chaguzi zote zilizofanyika Zanzibar toka enzi na enzi, toka kwanza uchaguzi mwaka 57, ni tabu sana chama kimoja kupata ile absolute majority. Kila siku inakuwa nusu kwa nusu.
Kwa nusu.
Na zimefanyika chaguzi tatu nchi hii.
Ndio.
Chaguzi tatu.
Tatu.
1995.
Ndio.
Kwa watu wenye kumbukumbu watakumbuka kuwa kuna barua iliandikwa na Mohamed Amer, anakataa matokeo. Nadhani Mabulambo ndio analijua.
Ndio.
Anakataa matokeo kuwa tumeshindwa, hatukubali matokeo.
Mwaka 2000
2000 wamekufa watu.
juzi hapa,
Unataka 2010 nikwambie?
tuyaache kama yalivyo. Na mtazamaji wa Morning Trumpet, hivi sasa tunaenda moja kwa moja katika yale maoni ambayo umeyatuma kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Mzee wangu hapa ananipa madini na mimi nayapokea vilivyo. Maki haya hatuwezi kuita mahojiano, sisi tulikuwa tunapiga gumzo. Tunaendelea sasa na Aziza Sheikh anakuja na maoni ambayo wewe umeandika.
Ah, megezua tu leo.
Umegezua tu leo.
Leo namegezuliwa leo.
Na mtazamaji, tukiangazia maoni mliotuma katika ukurasa wa Facebook, tukianza na Isaka Kaburu wa Tabora mjini, yeye anasema anawatakia kila laheri wa Tanzania wote katika kuadhimisha kumbukumbu hii muhimu na ya kihistoria. Naye Rashidi Mkwinda yeye anasema kwa fainali ya Mapinduzi lini wadau? Tukiwakumbushia fainali ya mechi ya Kombe la Mapinduzi ni kesho, Jumanne.
Ni kesho usiku Jumanne.
Ni kesho. Naye Juma Simon wa Jakaranda Kihonda Morogoro, yeye anasema hiyo sikukuu ni aina ya kupiga hela kwa watu fulani, ila Tanzania hakuna utawala bora kwa sasa, ni udikteta tupu. Viongozi ndio wanaotoa amri wapigwe raia wanaotaka kudai haki zao.
Wapigwe waandishi wa habari ili wasipate habari za uovu wao. Naye Honga Zedoni, mwanaharakati kutoka Makonde Plateau, Mgomawani Newala, anasema miaka 51 imepita tangia mapinduzi ya kuipindua serikali ya sultani. Hivyo basi bara na visiwani hatuna budi kusherekea kwa amani na kuyakumbuka yale maadhimio ya mapinduzi na kujiuliza kama yanatekelezwa. Anamalizia kwa kusema asubuhi njema nawe pia. Naye Haruni Chilimba wa Tandahimba yeye anasema watakaosherekea washerekee kwa amani na upendo. Na Jafari Kefasi Mpanda wa Kingugi A Mbagala Dar es Salaam anasema Watanzania kwa ujumla tunaadhimisha miaka 51 ya mapinduzi ya Zanzibar tangu utawala wa kisultani ulipopinduliwa tarehe 12 Januari mwaka 1964. Kuna kila sababu ya viongozi wa serikali ya mapinduzi kuyaenzi mapinduzi haya kwa kuimarisha demokrasia ya kweli na utawala bora. Naye Bakari Hamisi wa Power Family Group kutoka Pasua ya Moshi anasema kwa kweli dhana ya demokrasia safi ni nzuri, ila katika utekelezaji panakuwa tatizo kubwa sana, ila endapo tutakuwa na nia thabiti ya utawala bora katika kuendeleza, tukiamua inawezekana. Na tukimalizia na Awami Hasani wa Kanembwa Kigoma anasema hakika ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifikia tena siku kama hii. Ni jambo la kushukuru viongozi wote waliofanikisha pamoja serikali ya Tanzania bara na ya mapinduzi ya Zanzibar kwa ushirikiano mkubwa katika kuleta maendeleo katika jamii kihuduma zote. Katika maoni tumehitimisha na Awami Hassan. Wasiwasi. Tumeona maoni mbalimbali, lakini tumwachie uwanja tena mzee wetu.
Naam. Ndio. Wakati tunaelekea katika kumaliza, kuna statement hapa inasema wakati unyanyasaji uliposima, jamii za tamaduni tofauti za Zanzibar zilikuwa zimeparanganyika. Taifa la chama kimoja lilitangazwa, lakini bado taifa hili lilihofia uwezekano wa kufufuka upinzani kutoka kwa wapinzani waliokimbia nchi. Wana mapinduzi hao baadaye walihakikisha udhibiti baada ya kusaini mkataba wa muungano wa Tanganyika. Mapinduzi ya Zanzibar, muungano wa Tanganyika kuwa Tanzania, ina uzito gani?
Hebu lirudie tena swali lako.
Mapinduzi ya Zanzibar
Naam.
na kuundwa muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika kuipata Tanzania,
Naam.
mapinduzi hayo yana uzito gani katika muungano huu?
Maburambo, unauliza swali ambalo liko wazi. Leo tunasikia habari ya muungano.
Ndio.
Umesikia Zanzibar wanasema kitu gani?
Tumesikia.
Sasa unauliza vipi bwana?
Unakuwa umenikimbia.
Unataka kunitega bwana?
Hapana, sikukingi. Nataka neno lako.
Yale ambayo mimi nimewahi kufanya mahojiano na Salim Rashid.
Ndio.
Salim Rashid alikuwa ni katibu wa Baraza la Mapinduzi, na wakati huo alikuwa kijana mdogo wa miaka labda haijafika hata 30, na alikuwa amesoma London School of Economics, na msomi.
Ndio. Ndio.
Akaniambia kuwa yale tuliodhani kuwa mapinduzi yataleta hayakuja, yamekuja mambo mengine kabisa. Kwa sababu baada ya mapinduzi kilichofuatia ni dhiki, hapakuwa tena furaha.
Ndio.
Na sihitaji kusema sana kuhusu historia Zanzibar. Historia ya Zanzibar inafahamika kwa wengi sana, na mimi sitaki kulizungumza hili kwa sababu si jambo ambalo linafurahisha, na sidhani kama wasikilizaji wangu wangependa leo siku ya furaha wasikize lakini historia ya Zanzibar inaeleweka.
Ndio. Sawa sawa. Wewe ukikize mambo ya inaelewa. Naam, leo hii katika upande wa furaha, lipi ambao unaambia watazamaji wakati tunamalizia mahojiano yetu asubuhi ya leo, kipi wakizingatie zaidi?
Naam. Hapana, sio watazamaji, viongozi wetu.
Ndio.
Viongozi wetu wawe wa kweli. Kama wewe unapendwa na watu, watu watakuchagua tu.
Ndio.
Huhitaji kuleta jeshi ili uchaguliwe, huhitaji kutisha watu, huhitaji kuwazuia watu wasiende kujiandikisha kupiga kura. Kama kweli wewe unapenda, watu watakuchagua tu.
Ndio.
Na kutaka kutawala kwa nguvu Baadaye madhara yake yatakuwa makubwa sana.
Mm. Mm.
Na kama alivyotuambia wahenga, siku zote majuto huwa nini?
Mm. Mjukuu. Naam, kwa leo tumefikia tamati katika mahojiano yetu hapa katika Topic of the Day, ambapo tulikuwa tunaangazia swala zima la mapinduzi ya Zanzibar na taswira iliyopo hivi sasa ya demokrasia pamoja na utawala bora. Nadhani historia inajieleza na cha msingi ni kufuata historia hii ili kuweza kuwa na viongozi bora wenye utawala bora na vile vile kuletea maendeleo visiwa vyetu tunavyovipenda vya Unguja pamoja na Pemba. Nachokutakia wewe ni uwe na siku nzuri ya Mapinduzi Day na usherekee vilivyo. Usisahau kama uko katika sehemu za Zanzibar ufike uwanjani ukaone maadhimisho yanakuwa vipi, lakini kama uko mbali, kupitia runinga yako na kingamuzi chako cha Azam TV ukiangalia zile channel za kitaifa, basi utapata nafasi ya kuweza kuona maadhimisho hayo. Hii ni Morning Trumpet, tunaendelea sasa hivi, tunakuja na live entertainment ambapo tuna msanii wetu ambaye naambiwa kwa bahati mbaya hajafika studio, lakini vile vile tutaenda mtaani kuona farasi wetu anasemaje na amempeleka wapi mtangazaji wetu leo kuweza kujua tunazungumzia vipi swala zima la muungano. Hii ni Morning Trumpet, endelea kuwa nasi. Karibu sana.
Uwasikie au wasikie?
Saizi ndio nasikia ilikuwa ime nani? Ilikuwa imechomoka.
Anasema wanaongelea.